أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Sharh Sunna, kitabu kwa ajili ya darsa muhimu ya aqida. Ukurasa wa kitabu chetu kwa chapa niliyokuwa na mimi ni ukurasa 224, aliposema mtunzi wa kitabu hichi al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, fasarat sunna wa ahlu sunna maktumin wa dhaharat al-bid'ah wa fashat wa kafaru min haythu la ya'lamun min wujuhi shatta wa wada'u al-qiyasa wa hamalu qudrata rabbi wa ayati wa ahkami wa amrihi wa nahihi ala uqulihim wa araihim, fama wafaqa uqulahum qabiluhu wama khalafa uquluhum radduhu, fasara al-islamu ghariban wa sunnatun ghariba wa ahlu sunnati ghuraba fi jawfi diyarihim. Katika kipengele hichi tumesherehesha ahlu sunna, sunna na watu wa sunna namna walivyofichwa na bida kuwa iko wazi zaidi na kuenea, na watu wakakufurisha katika hali ambayo hawajui katika namna tofauti, lakini wakaweka viasi katika somo zima la aqida. Hiyo ndio pointi ambayo tunaendelea nayo. Wada'u alqiyasa, wakaweka kiasi. Katika darsa iliyopita tulisema ya kwamba siku zote haki ni haki, lazima wenye haki watahiniwe na Mola mtukufu. Huwezi kukaa kwenye haki ukaachwa. Tusome historia tangu dunia kuumbwa na kuletwa mitume hapa duniani, hakuna mtume hata mmoja alikuja duniani afu akaeleza haki akasalimika na jamii ya watu wake, hakuna. Mtume wa kwanza alipambana kweli kweli katika mitume ambao wameitwa ulul azmi, Nabii Nuh alayhi salatu wasalam. Kazi kubwa aliyoifanya kwa miaka aliyokaa hapa ulimwenguni, dharau, kejeli, matusi, kuandama na kutaka kuuliwa kulikithiri, mpaka Allah tabaraka wa taala akampa amri Nabii Nuhu atengeneze safina, kwa maana ya jahazi. Akampa amri kwamba walioamini waingie humo, na chukua kila mnyama dume na jike ingiza humo. Amri ya Allah muda si mrefu itakuja, mbingu na ardhi vitakutana, itakuwa ni maji matupu katika uso ardhi. Nabii Nuhu akafanya hilo alipoomba dua, Rabbi inni maghlubun fantasir, e ya Rabbi, mimi ni mja ambaye nimefika pahala sasa jamii yangu haifahamu kitu, naomba nusura yako ya Rabbi. Kwa nusura yenyewe Allah akampa hiyo. Hakika gharka ilikuja, tufani ya hali ya juu, watu wakazamishwa wote na viumbe wote. Wakati huo wakaokolewa wale tu walioamini walioingia na ile meli na wale wanyama walioingizwa mule, lakini watu wote waliangamizwa. Kwa hiyo hakuna mtume ambaye katika ardhi alikuja kwa ajili ya haki kweli alafu akawa ni mwenye nusura na jamii yake, ilikuwa ni mtu victim katika jamii yake.
Na mitume wengine waliofuata. Anaitwa Abul Anbiya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Amepewa utume katika jamii ya watu ambao wamebobea katika ushirikina, tawala za kishirikina. Baba yake akiwa miongoni mwa hawa, akiwa ni waziri mkuu kwa Namrudhi katika utawala wake, na yeye anamhimiza mwanaye endelee kuuza masanamu, na yeye mtoto hataki, itikadi sio sahihi, mbaya. Kalingania Nabii Ibrahim, katengwa na jamii yake. Mwisho wa siku ameingizwa kwenye moto ili aunguzwe, basi amalizike. Hao ni jamii ya watu ambao wameishi nao, lakini Allah tabaraka wa taala akamnusuru na haki ikasimama. Kadhalika mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama alidhihiri katika bara Arabu, kapingwa na watu wake, wazee wake, jamaa zake, kupingwa kulikuwa kukubwa sana mpaka akatakuliwa. Hatimaye Allah tabaraka wa taala akampeleka mbinguni. Aliporudi akahama kutoka Maka kuja Madina. Mwisho wa siku haki ikashinda, naye akatawala, lakini baada ya vurumai kubwa na fujo kubwa sana. Ndio maana mshairi wetu hapa akasema, walhaqu mansurun wa mumtahanun fala ta'jab fahadhihi sunnatu rahman. Haki ni yenye kunusuriwa, ni yenye kushinda, lakini lazima mtihani uwepo. Wa mumtahanu, lazima itahiniwe. Fala ta'jab, msishangae katika hili. Fahadhihi sunnatu rahmani, huu ndo mwendo wa Allah mwingi wa rehema, kama alivyoanza ndivyo ilivyo. Kwa hiyo haki lazima itashinda pamoja na mitihani yote, lakini haki itashinda. Ni wajibu tu wale ambao wamekamata haki kustick katika ile haki, wasiyumbe. Adam tazahzuhi ma'a ma fahla al-ada, ni kuto kuyumba, kuto kutereka kadiri utakafanya maadui, basi wewe stick katika haki yako na muombe sana Allah tabaraka wa taala. Bas, hilo ndio swala msingi. Kauli yake mwandishi aliposema wada'u alqiyasa, na wakaweka kiasi. Alqiyasu yani fil aqida, kwenye itikadi. Lianna alaqida laysa fiha qiyas, itikadi hakuna qiyas. Liannaha tawfiqiyya, itikadi aqida ni masuala ya tawfiqia, ni qat'iyya, hamna kutia rai yako, hakuna rai kwenye swala la aqida, lazima kuna kauli qat'i tena sahihi, Qur'ani na Sunna, lakini huwezi kuingiza fikra yako na wazo lako na kiasi kwenye swala zima la aqida, huwezi kufanya hivyo. Wala la yumalu illa bimadala alayhi dalilu, haifanyiwi kazi isipokuwa lazima kuna dalili ambayo ipo iliyosimama. Wala yuqasu fil aqaidi, wala hapaletwi kiasi katika masuala mazima ya itikadi. Wal qiyasu inma huwa fil fiqhi, kiasi eneo lake ni katika maeneo ya fiqhi. Kwenye fiqhi kunapatikana kiasi, lakini si katika masuala mazima ya aqida. Aqida hakuna kiasi. Kwa hivyo tukisema kiasi katika sheria ni kwamba wewe unapokuwa umekosa dalili ya wazi katika hukumu ya masala ya fiqhia ya Qur'ani, kwa kosa kwenye fiqhi, yani kwenye sunna, samahani, kwa kosa kwenye sunna moja kwa moja, basi kuna njia ya kutumia dalili kwa indirect, so direct, kwa indirect kupitia aya hii au hadithi hii inaingia hapa. Kwa nini? Kwa sababu haikutajwa, lakini ila yake inakutana, kwa maana ya kulesha. Mfano, wakati Qur'an inateremka ikataja pombe ni haramu. Sasa kuna wengine wanasema, mbona pombe ya papaya haikutajwa? Mbona pombe fulani ambayo inatolewa kwenye miti fulani haikutajwa? Pombe ambayo imezungumzwa ni pombe inatengenezwa kutokana na tende. Sasa wanazuoni wanasema pombe zote zitakuwa ni haramu hata kama jina hilo halikutajwa, kwa sababu hukumu ya pombe ile iliyokatwa wakati ule ni kesi ya kulewesha na kuiondosha akili ya mwanadamu. Kwa hiyo chochote ambacho kitachoingia katika mazingira hayo, basi kinaingia katika hukumu ya haramu, kitakuwa hakiwezi kufaa. Lakini katika masuala ya akida, kama hakuna dalili, huwezi kusema halali au haramu, inafaa au haifai, lazima kuna dalili ya moja kwa moja, hakuna indirect. Kwa hivyo kiasi inabaki kwenye fiki, lakini si katika masuala mazima ya itikadi. Huwezi kuweka kiasi katika masuala ya akida, kosa la sheria, ni kosa kubwa sana katika sheria ya Kiislamu.
Kauluhu anasema wahamalu qudrata rabbi wa ayatihi, wakachukua nguvu ya Allah na dalili na aya zake na hukumu zake, wa amri na maamrisho yake, wa nahi na makatazo yake, ala uqulihim, wakayachukua kwa mujibu wa akili zao, wa araihim, na mawazo yao binafsi. Hadha huwa alqiyasu batil, hicho ndio kiasi ambacho hakifai, batil. Alqiyasu fi haqqi llahi jalla wa ala, kiasi katika upande wa haki ya Allah jalla wa ala, alladhi la tatasawwaru uquluhum, ambaye akili za watu haziwezi kufika huko, haziwezi kuchukua zikatambua hata mara moja. Wa arauhum, wala akili zao haziwezi, mawazo hawezi kufikiri juu ya swala la Allah kwa dhati yake. Fa innahum yarudduna biqiyasi uqulihim kalam Allahi wa kalama rasulihi, wao wanarejesha kwa kutumia kiasi, kwa maana mawazo na akili yao, wanarejesha maneno ya Allah, wanakataa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa sababu tu akili zao zimekataa, kwa sababu tu mawazo yao hajafika huko. Kwa hiyo wanakataa maamrisho na makatazo ya Allah kwa ajili tu akili imekataa au mawazo yao hayaendi sambamba na hicho ambacho kimesemwa. Hilo ni kosa. Ukiingia huko Muislamu unakufuru. Swala la akida halitaki kiasi, kwa maana utumie wazo lako akili yako. Swala la akida ni kuchukua kama ulivyoeleweshwa. Ukianza kufikiri ikawa akili yako haifiki, then ukaanza kusema hata hilo itakuwa haiwezekani kwa sababu akili yangu inakataa, hilo itakuwa ni kosa na unaingia katika mlango wa shirki, hutoweza kufanikiwa katika hilo. Ndio maana wenzetu waliofahamu dini vizuri na wakastiki kuliko katika dini, akina Abubakar Siddiq na wenzi wao, walipoulizwa juu, tunataka sisi kujua, hem tueleze tufahamu, huyu Allah dhati yake ikoje? Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wa arda, kauli aliyojibu ni kauli yenye mantiki kubwa sana ya kuonesha sisi akili zetu hazidiriki kuweza kujua dhati ya Allah hata mara moja. Yeye ndo muumba wa kila kitu. Tumeumbwa na tumepewa akili na mawazo yetu ya yalivyo kuyaona maumbile ya Allah na kuweza kumtambua Allah kupitia maumbile yake ambayo ameumba. Kwa akasema al-ajzu anil idrak fa huwa al-idrak, kushindwa kukijua kitu kama vile kilivyo, basi huko ndo kujua kwamba hicho hakitakiwi kujulikana wala hakiwezekani. Walbahthu fi dhati llahi, ukianza kutafiti kutaka kujua dhati ya Allah, ishrak, utashirikisha. Ukiingia tu utashirikisha. Lakini bado makafiri walikuwa wamewaandama sana Waislamu, lakini wenzetu walikuwa wamesoma dini wanaifahamu, kwa hiyo walikuwa hawayumbishi na mawazo yao na akili zao na masuala yao. Leo Waislamu wengi hatusomi, kwa hiyo makafiri wanatuumiza, wanatulisha nyuma, tunakosa nguvu ya kutenda amal, tunakosa nguvu ya kumtumikia Mola kwa sababu tumeyumbishwa katika masuala mazima ya itikadi. Abu Jahali siku moja amekutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam njiani, akamwambia, ya Abubakar, atazumu anna Allaha qadirun ala kulli shay, wewe unadai kwamba huyu Allah ni muweza wa kila kitu. Sasa ikiwa hali ndio hiyo, limadha, kwa nini wewe na wenzi wako mnatuamrisha tuwape chakula hawa wanyonge maskini, tuwape sisi, wakati yupo mwenye uwezo wa kila kitu ambaye anaweza kuwapa, na unasema yeye ndio razik, yeye ndio mwenye kutoa riziki, anawapa, anatoa kuwapa waja. Sasa kwa nini asiwape hao viumbe tuwatoe tuwape sisi? Kauli hiyo Abu Jahali anamuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika Qur'an sura Yasin, Allah aya aliteremsha kwa munasaba wa maneno ya Abu Jahali, anut'im man law shaa Allahu at'ama in antum illa fi dhalalin mubin. Hivyo tuwape chakula wale ambao huyo Mungu akitaka kuwapa atawapa, ama nyie Abubakar na wenzako mpo katika makosa ya wazi kabisa. Kwa nini mpo katika makosa ya wazi kabisa? Sio sahihi kutuambia hivyo sisi. Lakini sasa kauli ya Abubakar Siddiq ilikuwa nyepesi kabisa, Akasema inna Allaha tabaraka wa taala ibtala qauman bilfaqri wabtala qauman bilghina, Allah amewajaribu watu kwa ufakiri na amewajaribu watu kwa utajiri. Wa amara alfuqara bisabri, akawahimiza wale mafakiri wasubiri. Wa amara alaghniya bilita, akawahimiza wale wa matajiri watoe kuwapa wa mafakiri. Kwa hivyo hiyo ndio jibu ambalo alimjibu moja kwa moja Abu Jahali. Hivyo ndivyo ilivyo. Allah amewataini watu kwa ufakiri, wengine kwa utajiri. Hawa mafakiri akawataka wawe na subira, lakini hawa matajiri watoe kuwapa hawa ambao hawana kitu. Kwa ni wajibu wangu mimi na wewe ambao tuna kitu tuwasaidie hawa. Kwa kama na wewe unacho wasaidie wenzio. Hivi ndivyo ambavyo Allah ameweka. Sasa wao kwa kutaka kuzubaisha na kuzipeleka sana akili zao na mawazo yao, vitu kama hivi, ikiona akili hazikubali wanakataa. Hilo ni kosa Muislamu, tahadhari usiingie katika mlango huo. Hayo wameyafanya watu waendelea kuyafanya mpaka kiyama, kusema watu aina hii wapo. Lakini wewe ili usiingie huko ni lazima ujue itikadi yako vyema, uitambue ili usiyumbishwe na hawa matawaghuti ambao wana sifa ya kuwazumisha watu ili waendelee kutawala katika ardhi hii na ulimwengu tuliokuwa nao. Kwa hiyo anasema qauluhu fama wafaqa uqulahum qabiluhu, kile ambacho kimekwenda sambamba na akili zao wao wanakichukua. Wama khalafa uqulahum radduhu, ambacho kimekwenda kinyume na akili zao wanakikataa, wanakirejesha. Fahum yuhakimuna uqulahum wa araahum, wao wanahukumu kwa kupitia akili zao na mawazo yao. Fama khalafaha radduha, kitachoenda kinyume na akili zao wanakirejesha wakitaki. Imma bitawili, ama kwa kuleta tawili, kukimbia ile haki kutekeleza. Wa imma birafdhi, ama kuikataa kabisa. Wa adami alqubuli, na kutokuikubali. Bas, ima ataingiza tawili, tafsiri anataka yeye, almuhimu tu asitekeleze ile haki. Na akishindwa hapo, imma birafdhi, ataikanusha, ataikataa. Wa adami alqabuli, na kutokuikubali. Bas, anaingia katika milango hiyo. Qauluhu fasara alislamu ghariban, kwa hivyo Uislamu umekuwa ni mgeni. Wa sunnatu ghariba, na sunna au mwendo Mtume sasa umekuwa ni mgeni. Wa ahlu sunna ghuraba, na watu wa sunna wamekuwa ni wageni. Fi jawfi diyarihim, ndani ya miji yao. Kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, bada alislamu ghariban, Uislamu ulianza hali ya kuwa ni mgeni. Wasayudu ghariban kama badaa, na utarejea kuwa mgeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, hongera kubwa kweli kweli kwa wale alghuraba. Qalu, wakauliza masahaba, wamanil ghuraba au manil ghuraba, nani hao ghuraba? Ghuraba neno asili yake ni ghara, yani gharib, mgeni. Kwa hiyo ghuraba wageni kwa lugha ya kawaida ya Kiarabu. Lakini katika hii istilahi ya hapa nini maana ya ghuraba? Ndio maana wakauliza, qalu manil ghurabau ya Rasulullah, nani hao ghuraba? Uislamu na watu ghuraba, wageni. Qala, akasema alladhina yasluhuna idha fasada an-nasu. Yasluhuna, riwaya ya kwanza hiyo, alladhina yasluhuna, wale ambao wanaojitengeneza, wanaokuwa vizuri wenyewe pale ambapo watu wanapoharibu wao wanafanya vizuri. Hiyo riwaya ya kwanza. Fi riwaya katika riwaya nyingine, yuslihuna ma afsada an-nasu, wanatengeneza yale ambayo watu wameyaharibu. Anasema yasluhuna bi anfusihim, yasluhuna, wenyewe wanajitengeneza, wanafanya iliyokuwa sahihi wewe kama wao. Wayaslihuna ma afsada an-nasu, lakini pia yale ambayo watu wameharibu wanatengeneza. Yani bila shaka anajikosoa mwenyewe kufanya kwa usahihi, lakini pia lile ambalo watu wameeleza kinyume chake analiweka sawa. Anafanya kazi ya dawa kuwalingania watu, jambo hili silo lilikuwa ndilo ni hili hapa. Kwa hiyo imekuja riwaya yasluhuna, kwa maana wenyewe wanafanya lilikuwa sahihi, lakini yuslihuna pia wanarekebisha na kuweka sawa kile ambacho wamekiharibu watu. Yuslihuna ma afsada an-nasu, wanarekebisha kuweka sawa kile ambacho wamekiharibu watu. Hawa ndo fatuba lilghuraba, hongera kubwa Mafanikio makubwa kwa wale alghuraba ni nani? Ya wale ambao wanaojitahidi wenyewe kufanya lilokuwa sahihi kwa hali yoyote, lakini pia wanajitahidi kurekebisha kile ambacho watu wamekiharibu katika akili za watu na mindset za watu, kwamba hivi sivyo, wanafanya kazi hiyo. Hawa ndio ghuraba. Je, Muislamu hupendi kuwa miongoni mwa ghuraba? Tumenasema tuba lilghuraba. Kwa hivyo kama unataka kuwa miongoni mwa hao, basi Muislamu, dunia leo, Waislamu leo tulivyo, tumekuwa mara nyingi tunafanya kheri kwa misingi ya akili na mawazo yetu, hatufanyi kheri kwa misingi sahihi ya Qur'an na Sunna. Kwa hiyo ukitaka wewe miongoni mwa ghuraba, jitahidi kheri uifanyayo ishikamane, ijikite kwenye misingi ya Qur'ani na Sunna, si kwenye mawazo binafsi ya watu. Halafu jaribu kulingania watu wafanye hilo, utakuwa miongoni mwa ghuraba. Tuko tayari inshallah? Allah tutufiki kutekeleza hilo inshallah. Yasluhuna bi anfusihim wa yuslihuna mafsada an-nas. Haulai humul ghuraba, hawa ndio ghuraba. Limadha summu ghuraba? Kwa nini wameitwa neno ghuraba hawa? Lianna man yukhalifuhum kathir, kwa sababu wanaokwenda kinyume na hawa ni wengi, wapotevu ni wengi, wazushi ni wengi. Kwa hiyo hawa wakiwa kidogo wataonekana vipi? Wageni. Mbona hata viroja hawa, haya mambo hayakuwepo haya, mmetoa wapi nyie? Watu hawafanyi nyinyi. Yani ukienda katika jamii ukisema unaonekana mtu ajabu kweli kweli. Umepata wapi swala hili? Yani mtu anashangaa sana, kwa sababu wengi sio, kidogo ndio walikuwa sahihi. Kwa hivyo anasema kwa nini wameitwa ghuraba? Lianna man yukhalifuhum kathiru, kwa sababu walikuwa kinyume na hawa ni wengi sana kupita kiasi. Wa man yunkiru alaihim kathir, na wanaowapinga hawa ni wengi sana. Fahum ghurabao baina muwatinihim, kwa hivyo wao ni wageni baina ya wananchi wao au wakazi wao katika maeneo yao, miji yao, wa muasirihim, na wale ambao wanaishi nao pamoja, wengi zaidi ambao sio wanaopinga, ambao si sahihi, na kidogo ndio walikuwa sahihi, kwa sababu wao kidogo wako sahihi na wao wengi sio sahihi, ndio wao wameitwa ghuraba, kwa sababu ni wageni katika jambo hilo. Kwani hatuoni ya jamani? Mtu anaposema jambo fulani silo, watu wengi wanashangaa, hey, we wanakushangaa kila mmoja, na unapelekwa maneno kwa watu mzushi, kumbe sasa mzushi ni yeye, wewe uko sahihi, kumbe yeye ndo mzushi, akienda kuita wewe mzushi. Hiyo ndo maana ya ghuraba kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu.